Kwa majina ninaitwa Elimringi Samuel Uwiso, natokea kata ya Moshono. Nimefika hapa kwa ajili ya changamoto ya macho, lakini baada ya kufika nimegundulika tena nina tatizo lingine ambalo nilikuwa natembea nalo nikiwa sifahamu. Nimekutwa na pressure ya juu, na nimeenda kuwaona maspecialisti wakanipatia huduma na dawa. Sasa nimeenda kuanza dozi ya pressure. Hiyo ni faida mojawapo na ni kubwa sana. Mimi sikuwahi kujua kama nina tatizo la pressure, lakini leo baada ya huduma hii nimekuja kugundua kwamba sasa nina shida ya pressure na ninaanza kutumia dozi. Ni faida mojawapo kubwa niliyoipata baada ya kufika kwenye huduma hii. Hatua nazoanza kwenda kuzichukua kwanza ni kufuata masharti, maana nimepewa masharti ya dawa ninazotumia, lakini pia kwa kuwa sikuwahi kujua yale yote niliyoambiwa na specialist, sasa naenda kuyaanza kufuata kwa sababu nilikuwa sijui na nilikuwa naishi tu maisha yangu ya kawaida, lakini kumbe tayari natembea na maradhi. Kwa maana hiyo naanza sasa kufuata masharti yale yote niliyoambiwa kule na specialist, kuanzia kwenye chakula, mazoezi na namna yote ya kuishi sasa tayari kwa kugundua kuwa na tatizo hili. Wito wangu kwa jamii, tunaposikia habari za kupatiwa huduma kama hizi, ni upesi sana kuwahi, kwa sababu tunatembea tukiwa hatujijui au hatujitambui tuna maradhi ya namna gani. Mimi sikuja kwa ajili ya pressure, mimi nimekuja kwa ajili ya macho, lakini nimekuja kujikuta tena na tatizo lingine. Sasa naanza kutibu tatizo lingine. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tuwe na ile hali ya kufika kupima afya zetu mara kwa mara. Na nisingekuja leo kwa kuangalia tu issue ya macho, nisingekuwa najulikana na habari nyingine ya tatizo nililonalo la pressure. Hivyo ni wito wangu tu kwa jamii na watu wengine, jamani, tufike hospitalini tuangalie afya zetu ili pia tuweze kuja kuishi maisha mengine ambayo tunajitambua kwamba tunatembea na nini, kwa sababu sisi wote ni lazima kujua afya zetu.
Kwa jina naitwa Asifiwe Isaac Nasari. Nimekuja, natokea Shangarai, kata ya Mbureni. Nimekuja hapa kwa ajili ya vipimo vya macho, lakini namshukuru Mungu tumenufaika. Nimekuja kwa ajili ya macho, lakini nimekutana na pressure pia, japokuwa matibabu tuliyopata ni mazuri. Kuna umuhimu kwa sababu unaweza ukawa unajua we sio mgonjwa, we ni mgonjwa tu wa tatizo la macho, kama vile nilivyokuja kwa sababu ya tatizo la macho, lakini ukajikuta pia uko na tatizo lingine kama mimi nilivyojikuta na tatizo la pressure. Hivyo inatusaidia kidogo. Toa wito kwa jamii kuwa matatizo kama haya yakijitokeza, tujitoe kwa wingi, inatusaidia pia.
Kwa jina naitwa Mea Alfayo Simon, nimetoka katika kijiji cha Oldonyosambu. Mimi nimekuja hapa, nilikuwa nimesikia tangazo kwenye redio moja, nikaamua kuja kupima kwa sababu nilikuwa nasumbuliwa na jicho. Nimepata ajali, nilikuwa nafungia mzigo kwenye pikipiki, kwa bahati mbaya mpira ikawa imekatika, ikawa imenipiga kwenye jicho. Nimeshapima lakini majibu niliyopata kwa kweli sijazielewa vizuri. Nikasema leo acha nije nijiridhishe tena ili nijue kama tatizo likoje. Kwa maana hiyo nimeamua kuja kupima, kwa sababu unapopima ndivyo ambavyo unapata uhakika kwamba unasumbuliwa na nini, na daktari anaweza akakuandikia dawa, tumia dawa fulani, au kama kuna rufaa unaweza ukapata rufaa, kwa sababu magonjwa ni mengi. Nafikiri kwa kifupi